Yake mpeni. Harmonize ni mpambanaji mno. Harmonize ni mpambanaji mno. Mpaka kupambana na WCB mpaka leo na survive. Inatakiwa bro avishwe tai. Sio swala dogo. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa hiyo.
Yes, wana natumaini utakuwa umesikia vizuri sana. Hiyo ni sauti ya Aristote akiwa anazungumza kwa ukali mno kwamba Harmonize ni mpambanaji mno, kwa sababu ni jeshi la mtu mmoja anapambana na watu wengi sana. Ukizingatia kwamba timu nzima ya WCB ina takribani watu sita, yani Diamondplatnumz, Zuchu, Mbosso, Rayvanny na wengine kibao. Ukizungumzia na machawa na watu kama hao basi ni takribani watu kama 10 hivi, ama timu ya watu wengi ambao imekuwa ikimzonga sana sana mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, kuna taarifa nzito kweli kweli, yani hapa moja kwa moja Aristote akiwa kama chawa timu nzima ile ya WCB ameingia matatizoni baada tu ya kuweza kumsifia Harmonize kwamba yeye ni mpambanaji, amepambana na watu wengi sana katika kundi zima la WCB. Basi moja kwa moja mtu mzima Aristote ameingia katika kisanga kizito. Na kuzungumzia kisanga kizito inamaanisha kwamba ameingia katika matatizo makubwa sana pamoja na timu yake nzima ya WCB. Sasa nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wana record label yake, lakini pia vile alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuzwa na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz katika record label ile pale ya WCB. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alitoka katika record label ile ya WCB mnamo mwaka 2019 na amebahatika kusajili vijana takribani kadhaa, takribani watano, na vijana hao watano wameweza kujitatua wote, amebakia kijana mmoja tu, amebakia ambaye ni Hibla ama Chinga kutoka pale Mtwara. Hivyo basi kwa sasa hivi timu nzima ya Konde Gang ina vijana wawili tu, yani ina Harmonize na ina mtu mzima Hibla TZ ama Hibla Chinga kutoka pale Mtwara. Ehe. Sasa nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba juzi mtu mzima Konde Boy aliweza kufanya remix ya Champion, nyimbo hii hapa ya Kontawa, lakini ngoma hiyo ambayo ilikuwa ni remix imefanya vipoa sana kuliko ngoma ambayo ilikuwa ni original ya Champion ambayo mtu mzima Kontawa alimshirikisha mtu mzima Neo Mitego. Nikukumbushe tu kwamba kwa mara ya kwanza Kontawa ameingia katika trending tab, nafasi ya juu kabisa, kuwa namba moja katika nchi nzima Tanzania baada tu ya kumshirikisha mtu mzima Harmonize katika nyimbo yake ile ya Champion. Na ngoma hii hapa ya Champion ilikuwa ni remix, na verse zote ambazo amezimba mtu mzima Konde Boy bwana ni verse ambazo zimewalenga timu nzima ya WCB, kuanzia uongozi wake, wanamuziki wa WCB mpaka machawa. Sasa bwana, ukizungumzia machawa basi moja kwa moja Aristote naye yuko ndani ya machawa wa timu nzima ile ya WCB. Lakini kwa siku ya jana mtu mzima Aristote amemsifia vizuri kabisa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini pia vile akiwa kama chawa timu nzima ile ya WCB. Sasa bwana mashabiki wamekuja kutoa povu kubwa, mapovu kali kweli kweli, mashabiki wa timu nzima ile ya Konde Gang na mashabiki wa timu nzima ile ya WCB. Habari tuanze kwa upande mzima wa mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang kwenye peji nzima tofauti tofauti za Instagram. Bwana, kuna mashabiki tofauti tofauti moja kwa moja kama Bikubanga na wengine kibao wamekuwa wakisema kwamba Aristote ana jipya, ukweli anaujua na ndio maana yuko kule kwenye timu nzima ya WCB kutafuta hela, lakini ukweli anaujua kwamba Harmonize ni mtu wa aina gani, yaani katika muziki Harmonize ni mtu wa aina gani na ni mpambanaji wa kiasi gani. Yaani Harmonize sio mtu wa kumbeza, ni mwanamuziki mzuri, lakini pia vile ni mtu ambaye anaonyesha jitihada kubwa sana kupambana na jeshi kubwa la timu nzima ile ya WCB. Lakini nikizungumzia mashabiki wa timu nzima ile ya WCB wamekuwa wakimsema sana mtu mzima Aristote baada ya kusema kwamba inawezekana vipi wewe ukiwa upande mzima wa WCB ukamsifia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akiwa katika timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, kuna shabiki huyu hapa anaitwa Dickson Kwema anasema kwamba hakika sijafurahia kabisa alichokiongea mtu mzima Aristote.
Inaonekana vipi ukiwa katika timu nzima ya WCB ukamsifia mtu ambaye yuko katika upande mzima wa Konde Gang? Inaonyesha wazi kabisa kwamba wewe upo huku kwa ajili ya fedha na sio kwa ajili ya kupenda mziki mzuri kutoka lebo ile pale ya WCB. Bwana huyo ni Dickson Kwembe, lakini watu ni wengi mno, yani watu ni wengi mno ambao wamekomenti vikali, na wamekuwa wakimsema sana sana mtu mzima Aristote baada tu ya kumsifia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, akisema kwamba Harmonize ni mpambanaji kweli kweli, ana nguvu za kupambana. Yani Harmonize lile jina la tembo linamfaa kabisa, kwa sababu amekuwa akipambana na watu wengi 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 mno, kuanzia Diamond, uongozi wake mpaka Machawa, lakini bado yuko stili na bado yuko vizuri kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava na nazidi kuwapa homa timu nzima ile ya WCB. Bwana, nikwambie tu kwamba jana kulikuwa na show ile pale ya Mbosso maeneo fulani hivi, na wasanii wengi walikuwa pale, lakini pia ile machawa timu nzima ile ya WCB walikuwa pale. Tunafahamu kwamba alikuwa Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina Aristote na wengine wengi wengi mno. Sasa Aristote kama hivyo ameongea kwamba amemsifia moja kwa moja mtu mzima Konde Boy na kile aliongelea swala la Anjella kutoka katika lebo ile pale ya Konde Gang, wakina Killy, wakina Cheedy, mpaka kuhusia Country Wizzy kutoa katika lebo ile pale ya Konde Gang. Lakini kikubwa alichokizungumza kuhusu wasanii kujitoa katika lebo ya Konde Gang ni kwamba kukosa uvumilivu na kuwa na moyo wa subira katika mafanikio yao. Yaani wasanii ambao walikuwa katika timu nzima Konde Gang, akimzungumza sana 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 Anjella, amesema kwamba Anjella kuna watu wamemshika masikio na amekosa uvumilivu wa kile ambacho anakitafuta katika game hili la muziki wa Bongo Flava, ndio maana ameweza kujitoa bila kupata malengo, bila kufikia malengo yake na bila kupata kile ambacho anakistahili kupata katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Yaani hapa Aristote alimgusia sana sana Anjella na kusema kwamba Anjella kuna baadhi ya watu wamemshika masikio, ajitoe katika lebo ya Konde Gang na aweze kupotea kabisa kabisa kwenye ramani hii ya muziki wa Bongo Flava. Nikwambie tu kwamba watu baadhi wanasema kwamba ni watu wasiojulikana, ni kwamba ni wale ambao wapo katika timu nzima ile ya WCB, ukizingatia kwamba Anjella amekuwa akimsumbua sana sana mwanadada Zuchu katika game hili la muziki wa Bongo Flava, ndio maana watu wameanza kumshawishi mwanadada huyu Anjella kujitoa katika lebo ya Konde Gang na aweze kujipambania yeye kama yeye, ili mradi tu muziki wake ufike mbali. Lakini lengo sio hilo, lengo ni kumpoteza kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava na kumfanya mwanadada Zuchu awe juu juu na zaidi na zaidi, na awe katika wanawake ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana huyo ni Aristote, inaonyesha wazi kabisa mapenzi yake yapo kabisa katika timu nzima ile ya Konde Gang, ingawa tu yupo kule WCB kwa ajili ya kutafuta hela na kutafuta kipato na kusogeza biashara zake za mawigi ya nywele na vitu kama hivyo, na kupush kazi zake zikwenda, kuzungumzia WCB wana fan base kubwa sana katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana huyo ni Aristote, anajaribu kutesti na upepo, anajaribu kupita na upepo wa timu nzima ya WCB. Bwana kama mdau, tushe comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.